Bwana mtazamaji wa Trend TV, kumekuwa na mzozo kwa namna moja au nyingine. Huu ni mzozo ambao umehappen kati ya Nay wa Mitego na BILL NAS. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba BILL NAS bwana, kuna mchongo kama watu wengi sana nadhani walikuwa hawajui hiyo story, ni kwamba BILL NAS bwana, kuna issue ambayo ilitokeaga huko zamani, alikuwa katika ugomvi kidogo na Nay wa Mitego. Bwana, huu ugomvi ulipoanzia ni kwamba Nay kuna mtu anafahamiana naye ambaye ni mpiga picha photographer dogo fulani hivi ambaye hakumuexpose kumweka jina lake bayana kwamba ni nani, lakini huyu jamaa yeye alikuwa anafanya pia kazi na BILL NAS. Umeona bwana, kwa hiyo alifanya kazi na BILL NAS ya kupiga picha, and then baada ya hapo BILL NAS alikuwa anaenda zake Palm Village. Huyu dogo naye pia alikuwa anaelekea maeneo kama ya makumbusho. Kwa hiyo akamwambia kwamba basi kwa vile BILL NAS alikuwa yuko na gari, akamwambia kwamba basi nitakupa lift kutoka huko location ambayo alikuwa anapiga picha, amwache Akachube Road, alafu yeye BILL NAS aende Palm Village kwa sababu kuna business anaenda kufanya. Kwa hiyo ikabidi BILL NAS ambebe kijana aende naye mpaka Akachube Road, amshushe pale and then yeye aende zake Palm Village. Umeona bwana, Palm Beach, sorry. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa at the end of the day ni kwamba huyu kijana baada ya kuwa dropped na BILL NAS pale and then BILL NAS kuendelea na safari zake nyingine, BILL NAS alimlipa kabisa pia pesa ambayo alikuwa amefanya kazi ya kumpiga picha. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo BILL NAS akaroll na huyu dogo naye pia akaendelea na mambo yake. Sasa baadaye akashangaa wakati BILL NAS anazungumza na simu na mtu mwingine, akashangaa kuna simu zilikuwa zinaingia kwenye simu yake mara kwa mara, ikabidi amhold huyu mtu ambaye alikuwa anazungumza naye amsikilize kwanza huyu dogo aliyekuwa anampigia ambaye ametoka kumshusha kwenye gari muda si mrefu. Kwa hivyo basi, ambaye ndo mpiga picha mwenyewe sasa, ambapo pia alimlipa takriban 170,000. Sasa huyu mpiga picha alivyompigia simu BILL NAS akamwambia kwamba bwana bro, nimedondosha wallet yangu kwenye gari yako wakati umenipa lifti. Umeona bwana? Kwa BILL NAS alikuwa na mambo anatakiwa afanye, akamwambia okay, basi fresh, hii gari ni ya kwangu na humo mimi sitopandikiza mtu, nikitoka niko Palm Beach, nikitoka huku basi nitakucheki uje ukague kama utakuwa umedondosha humo kwenye gari. Kwa hiyo wakakubaliana hivyo. Then BILL NAS akaendelea business zake, dogo alikuwa anapiga sana simu. Kwa mwisho wa siku BILL NAS akamaliza business, akamcheki dogo uko wapi, akamwambia kwamba bwana, kama vipi tukutane Kinondoni. Kwa hiyo BILL NAS akasogea Kinondoni na dogo naye pia akaenda Kinondoni and then wakakutana pale. Sasa walivyokutana pale bwana, huyu dogo yeye akawa anamuuliza BILL NAS, bwana, nimedondosha wallet yangu, nimedondosha kwenye gari yako, je, umeiona? BILL NAS akamwambia kwamba mimi sikuicheki, kwa hiyo hebu ingia kwenye gari ukaangalie. Dogo akaenda kucheki akakuta hakuna wallet. Umeona bwana, kwa akamwambia kwamba bro, bwana, humo wallet sijaiona wallet yangu, na BILL NAS akawa anamuuliza labda ulidondosha kabla hujapanda kwenye gari au labda ulivyoshuka pale kwenye gari ulidondosha. Akasema kwamba hapana, wakati kabla sijapanda kwenye gari nilikuwa nilijirekodi na wallet nilikuwa nayo, na wakati ninashuka kwenye gari yako ni kwamba pale pale nilivyoshuka tu ndo nikagundua kwamba wallet imedondoka. Kwa hiyo wallet yangu obviously automatically lazima itakuwa kwenye gari yako, lakini nimeitazama sijaiona. Kwa hiyo BILL NAS yeye akamwambia kwamba bwana, tokea nilivyoachana na wewe humu kwenye gari yangu hajapanda mtu yoyote, kwa hiyo kama wallet haipo humu basi utakuwa umedondosha sehemu nyingine. Kwa hiyo ndo hivyo mambo yalivyo, na BILL NAS naye pia of course alikuwa na hela, lakini akaona kwamba okay, kama dogo ameangalia kwenye gari hajaona, basi hamna haja ya mimi kuanza kucompensate hizo pesa ambazo amedondosha kwenye wallet. Maana alimuuliza pia kwamba kwenye wallet kuna kiasi gani, dogo akasema kwamba kulikuwa kuna takriban 150,000 ya kwenda kulipia kodi. Umeona bwana? Kwa hiyo BILL NAS yeye akaondoka zake na dogo naye pia akaondoka, and then baadaye akapokea simu kutoka kwa Nay wa Mitego, Nay akiwa anamwambia BILL NAS kwamba arudisha 200,000 ya dogo. Umeona bwana? Yani kwamba Nay kama vile alikuwa anamwaccuse, inasemekana hivyo kwamba Nay alikuwa kama anamwaccuse BILL NAS kwamba amechukua 200,000 ya dogo ambayo alikuwa amedondosha kwenye wallet yake kwenye gari ya BILL NAS. Kwa hiyo BILL NAS hicho kitendo kilimkwaza, alijisikia vibaya, alimind, aliona kama vile ni disrespect, ukizingatia kwamba Nay na BILL NAS hawajafahamiana leo wala jana, walikuwa wote wanarekodi kwa Mr. T Touch. Nadhani utakuwa unafahamu mmoja kati ya maproducer wakali kabisa hapa town, Mr. T ndiye alikuwa anawarekodia hawa wasanii wote wawili, yani Nay na BILL NAS. Sasa kitendo cha Nay wa Mitego anamfahamu vizuri tu BILL NAS tokea akiwa bado hajatoboa kimziki mpaka alivyokuja kutoboa. Sasa tayari mtu ameshajipata, afu anakuja kumwaccuse kwamba amechukua 200,000 ya dogo ambayo alikuwa amedondosha kwenye gari yake.
So ni kitu ambacho BILL NAS kilimkera sana na amesimulia hiyo full story katika moja kati ya vipindi East Africa Radio. Ameisimulia hiyo issue na Nay wa Mitego. Hiyo issue automatically hiyo story ambayo BILL NAS ameisimulia ilienda viral kwa sababu inasemekana kwamba Nay wa Mitego bwana alimkalia kooni BILL NAS na akataka BILL NAS aende jela. Umeona bwana eh? Yani Nay wa Mitego alikuwa amekomaa kweli kweli BILL NAS aende jela. Umeona eh? Kwa kitendo hicho cha kumwaccuse kwamba amechukua 200,000 ya huyo kijana. Umeona bwana. So BILL NAS alimind sana na amesimulia hiyo story akiwa ameelezea jinsi gani ambavyo ilikuwa imemkera. Umeona bwana eh? Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana sasa hivi huko mitandaoni. Au vipi bwana? Sasa unaambiwa kwamba baada ya BILL NAS kuzungumzia hilo swala ni kwamba Nay wa Mitego akaenda kucomment katika hiyo page ya East Africa pale wakati BILL NAS anasimulia hiyo story, ambapo Nay alichoenda kucomment pale ni kama vile amempigilia tena msumari BILL NAS kwamba amemwaccuse zaidi kwamba BILL NAS ni mdokozi. Umeona bwana, Nay ameenda kucomment, ameandika kwamba msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda sana trending kwa staili yoyote ile. Haya sasa acha nikupe unachotaka. Wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi sana za kufanya, nianze kukandamiza wewe kwenda jela hau yani. Mgande NANDY hivyo hivyo ili usije ukaendelea na udokozi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Nay amekuja kumchana BILL NAS kwamba ni mdokozi na aendelee kumganda NANDY. Umeona bwana. Sasa BILL NAS hii issue imemuumiza, imemkera kwa sababu kwa mujibu wa BILL NAS anasema kwamba kipindi anaanza kurekodi kwa Mr. T-Touch alikuwa hana kitu kitambo sana, na hata Nay alikuwepo pale, lakini kwa muda wote huo hajawahi kupata malalamiko yeyote yale ya tabia hizo za udokozi. Sasa inakuwaje mtu sasa hivi ameshajipata ndo vinakuja kutokea au anakuja kumzungumzia hivyo kwamba eti amemchukulia dogo 200,000 ambayo ni pesa ya kawaida kabisa, ambapo BILL NAS hawezi akamchukulia kijana huyo ambaye ni mpiga picha. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mjadala umekuwa mkubwa na kitendo ambacho na Nay wa Mitego baada ya kuona BILL NAS amesimulia hiyo story, ndo kwanza amekuja kumchana zaidi kwamba na kumwambia kwamba yani BILL NAS yeye ni mdokozi. Umeona bwana. Kwa hiyo ni shutuma nzito sana ambazo Nay wa Mitego amemtupia BILL NAS, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba e bwana, nini ambacho kimehappen, imekuwaje hawa jamaa out of nowhere imekuwa ghafla tu namna hii kwamba Nenga na Nay wa Mitego wameingia katika mzozo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.